Kuwa nimepanga ziara maalum kuja ofisini hapa kufanya mambo ya kiofisi, nimekuja kuwatembelea tu, matembezi ya kirafiki kabisa. Ndio maana hata leo mliniona nimeenda kama mtalii kule mlimani kuona kwanza vyombo vyetu vilipo ambavyo ndio vinatusaidia kuifanya hiyo kazi ambayo mnaifanya hapa. Nianze kwanza kwa kuwashukuru sana. Kwanza kabisa mkurugenzi wetu Padre Thomas Mambo kwa kazi ambayo amekuwa akifanya tangu alipokabidhiwa jukumu hili. Najua nimesoma kidogo jinsi ilivyokuwa, jinsi mlivyoanza, kama alivyosema yote amesema vizuri, sina haja ya kuyarudia. Ilivyoanza tangu huko wazo iliyotoka kwenye parokia Takatifu Tereze, baadaye ikachukuliwa na jimbo kwa ujumla wakati wa sinodi. Ni vizuri, ni chombo cha uinjilishaji hiki, pamoja na kwamba kinafanya na hizo shughuli nyingine, kama ni katika jamii, kama ni mambo ya burudani, taarifa mbalimbali ambazo tunazipata, alafu na matangazo yanayokuwepo muhimu kabisa, yote yakilenga kuliweka kanisa katika jamii yetu kwa kutumia vyombo hivi vya habari. Bila shaka na nyinyi ndio wanahabari, mmefuatilia Baba Mtakatifu pamoja na wote mababa wa sinodi waliokuwa huko Roma kwenye awamu ya mwisho kabisa, alivyosisitiza kuhusu ya mambo ya dijitali, kutumia vyombo hivi vizuri kwa vyote, sio vibaya, kwa sababu kuna tatizo hilo, na ametuomba kujaribu kuona namna gani tunaweza kwanza kuviinjilisha hivyo vyombo, alafu baadaye vyombo vyenyewe vije kutuinjilisha, kitu ambacho kimesemwa kwa uwazi kabisa. Mimi niwashukuru nyote ambao mmekubali mkaja hapa, wale ambao wapo kabisa wanafanya kazi tuseme kwa muda wa kudumu, unaweza kusema hivyo, bila shaka wakiwa na mikataba na kila kitu, alafu na nyinyi mnaokuja kujitolea kujifunza, na hilo na lenyewe ni zuri kabisa. Nashukuru kwa maendeleo ambayo yako yanafanyika kwa vyote. Naona ilivyoanza, nasikia mwanzoni ilipokuwa imeanza upande huu ulikuwa hausikiki, upande ule ndio inasikika, baadaye ndio mkaamua ya kuongezea tena hapa.
Tumekaa
Sasa bado naona mnataka kuendelea, si tutoke katika maeneo haya ambayo kwa kweli ni finyo, twende tena tutanue wigo huo kwenda mpaka sasa Igunga huko ni mbali.
transmitter ndogo.
No, kwa vyombo hivyo vipi ambavyo mnataka kuweka minara mipya hii ambayo mnataka kuweka, baadaye mnafikiria tena twende mpaka Urambo huko. Yote haya yatakuwa ni maendeleo, tukiomba kabisa kwamba na waamini wetu, kwa sababu chombo ni chombo cha waamini, chombo cha jimbo, chombo cha waamini, watambue kitu hicho alafu wawe tayari. No, tumesema kila wakati, najua wamenikimbilia, hata juzi umenikimbilia tena, tuone namna gani tutaweza kuwezesha uendeshaji wa taa yetu hii bora, redio yetu bora.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Kumbe ndio maana nasema kwamba wananchi watambue, na ili watambue, mimi nafikiri nyinyi wenyewe kwanza wa redio mtakuwa mna kazi kubwa hiyo ya kuhamasisha, kuwafanya watu watambue. Nimeona kwa mfano watu wa Radio Maria wanavyofanya, no, wanavyokuwa kereketo, wanavyopambana na kila wakati. Nafikiri na sisi inabidi hivyo hivyo tufanye kitu kama hicho, kitu ambacho mko mnakifanya. Najua kwanza nawashukuru hata kwa haya ambayo mmeshachangia kwa namna mbalimbali, kutafuta vyombo hivyo, sio tu vya redio, sasa mko mnatafuta hata vyombo vya usafiri, ni kitu kizuri sana. Alafu baadaye hiyo nishati ambayo tunahitaji. Naona leo mimi niko na yote unanimaliza hapo. Inawezekana ingelikuwa na nishati ya uhakika tungelikuwa na vinyonyozi au na vitu vingine ambavyo vinafanya kazi, lakini hatuwezi kuwalaumu, ni hali halisi.
Ndio, kiyoyozi nyumbani.
Lakini bado mko mnatafuta namna ya kuweza kukabiliana na hali kama hii, ni kitu kizuri kabisa. Mimi nafikiri tuendelee namna hiyo na ubunifu huo, na kwa namna hiyo redio yetu kwa kweli tutaweza kuifanya iwepo na sio kuwepo tu, bali iweze kuendelea kukua na hivyo kuwa na nguvu, na baadaye ikaweza kuifanya hiyo kazi yetu ya uinjilishaji kama tulivyokusudia na kama mlivyokusudia tangu mwanzo. Kumbe mimi niseme asanteni sana kabisa kwanza kwa kunikaribisha hapa. Sasa ilikuwa ni taarifa ya muda mfupi sana, kama nilivyosema, si ilikuwa sio ya kiofisi. Kiofisi nakuja nafanya vitu mbalimbali, tena vingine vya kuogopesha labda wakati mwingine, lakini leo ilikuwa nikuja kunywa chai, kana nyinyi tuongee, niwashukuru kwa kazi mnazozifanya, alafu tupange tuone huko mbeleni. Lakini basi mimi naona mmeifanya vizuri.
mkaipa heshima yake na yenyewe hiyo si vibaya, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nakuja hapa. Kumbe asanteni sana na nizidi kuwatakia kazi njema katika yote mnayofanya. Huwa naona kila siku kanisani kwenye vipindi mbalimbali.
Ndio anarekodi, anachukua
Hata juzi Nzega mlikuwepo. Ya, mlikuwepo Nzega tulipokuwa kwenye kuhamasisha ujenzi wa kanisa na upanuzi pamoja na ujenzi, ukarabati wa kanisa letu hilo la Mtakatifu Bernadeta.
ujenzi wa kanisa.
Mlikuwepo, najua na nyinyi ndio mmetuletea hata taarifa hizo, mmezituma hata kwa watu wengine wengi. Nimeziona clips nyingi hizo ambazo zimetoka kama kawaida. Uinjilishaji mnahitaji ile
Ya Injili.
Injili ya furaha.
Injili ya furaha. Ukiona injili ya furaha unajua taa bora. Kumbe asanteni sana, tuendelee kuifanya hiyo injili yetu ya furaha kweli na iendelee kusambaa kila sehemu. Asante sana.
Asante sana baba. Naomba nimshukuru Baba Askofu Mkuu, nilikuwa sijawaambia.
Yeah.
Baba Askofu Mkuu amekuwa kutusaidia mambo mengi sana. Na hivi karibuni ametusaidia kupata vifaa ambavyo tutavifunga kituo saidizi kile cha Igunga. Transmitter ni kwa msaada wa Baba Askofu ametufanyia connection, tumepata transmitter moja mpya na tumepata cavity filter mpya na tumepata antenna 4 mpya. Naomba tumpigie makofi Baba Askofu.
Waliotoa.
Hapana, bila wewe tusingetupa kwa hakika. Kwa sababu tumesha attempt mara kadhaa jimbo lile lakini tulikuwa tufanikiwe. Lakini baba alivyoweka mkono wake pale na mambo fulani fulani, hivi tunavyoongea vifaa vimeshafika airport na clearing agent anapambana kuvitoa, na muda si mrefu tutavipokea hapa Dar es hapa Tabora kwa kupitia ndege zinazokuja Tabora. Kwa tunakushukuru sana baba, na tunaomba uendelee kutusaidia kwa mapambano hayo tunayopitia. Tunakushukuru sana kabisa.